Kutamatika kule kaunti ya Nakuru eneo la Naivasha. Sasa shirikisho la soka nchini limeandaa kikao cha kuangazia hasa soka la wanawake huku vilabu vikipiga pale kususia michuano ya ligi ya humu nchini.
It was more of a clear the air meeting. We did not discuss the main agendas that we had brought into attention with the federation, but we have all agreed with the federation that we are going to have another meeting on 8th of April to be able to discuss deeper matters, the main agendas that we had shared with the FKF, and also matters women football, because we both agree that the federation and the WPL teams agree that we really want to make sure that women football improves in Kenya. So we are all in agreement. We are all on the same line about that. So today was more for clear the air meeting, and also discussed about the 14th and 15th fixtures, of which we agreed that we are going to meet the Leagues and Competition Committee on Thursday to put our case on why the fixtures were not held so that they can be rescheduled.
Tuangazie sasa ligi kuu ya soka nchini. Kunayo mechi ambayo inapigwa hii leo. Nairobi United tayari wametoa onyo kwa wapinzani wao FC Leopards wakisema kwamba wawe tayari kwa ajili ya ngoma nzito kutoka kwa vijana wa Nairobi. Nairobi United watakuwa wanasaka hasa kutoa ushindi, ila haitakuwa pale rahisi kwamba FC Leopards waachilie mechi hiyo. Tusikize kauli kutoka kwa hasa benchi la kiufundi lao Nai Boys. Kuuliza wewe kama shabiki hasa wa klabu bingwa barani Ulaya, je, unazungumziaje hasa mechi za leo usiku, mechi ambazo zitakuwa zinaamua nani hasa anapiga hatua mechi pale za klabu bingwa barani Ulaya? Nikakwambia kwamba sema nasi kwenye mitandao ya kijamii na utakuwa unazungumza nasi kupitia @HassanJuma, @DavisMbere, ukitumia alama reli ikiwa Zilizala Viwanjani.